Wapendwa wasikilizaji, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu. Somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Nabii Yeremia sura ya 18 aya ya 18 hadi 20. Injili kama ilivyoandikwa na Mtakatifu Mathayo sura ya 20 aya ya 17 hadi 28. Tusikilize Injili. Yesu alipokuwa akipanda kwenda Yerusalemu, aliwachukua wale wanafunzi 12 faragani, na njiani akawaambia, angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani na waandishi, nao watamhukumu afe. Kisha watampeleka kwa mataifa wapate kumdhihaki na kumpiga mijeledi na kumsulubisha, na siku ya tatu atafufuka. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo akamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumwomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi, mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloomba. Je, mwaweza kunywea kikombe nitakachokunywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wangu wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Na wale 10 waliposikia waliwakasirikia wale ndugu wawili. Lakini Yesu akawaita akasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu, na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumwa wenu, na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Kama vile mwana wa Adamu asipokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Tumsifu Yesu Kristu. Wazo kuu: kushiriki katika mateso ya Bwana. Yesu akiwa pamoja na wanafunzi wake njiani kuelekea Yerusalemu, anawaeleza waziwazi kuwa huko atakamatwa na kuteswa, lakini siku ya tatu atafufuka. Na sehemu ya Injili iliyofuata, mama yao wana wa Zebedayo ambao ni Mtume Yakobo na Yohane anaombea kwa Yesu kwamba mmoja aketi mkono wake wa kuume na mwingine mkono wake wa kushoto katika ufalme wake. Mama anaombea wanawe wapewe sehemu ya juu zaidi au nafasi iliyo bora zaidi kushinda wengine katika ufalme wake huko mbinguni. Wapendwa taifa la Mungu, huko mbinguni sio wote wanaofika huko hupewa haki sawa. Kila mmoja hupewa sawasawa na alivyojibidisha hapa duniani kuishi maisha mema yenye kumpendeza Mungu, yaani kuzishika amri zake, kumpenda Mungu na binadamu wote. Anayetimiza mapenzi ya Mungu sana na mbinguni anapewa sana. Anayetimiza kidogo na mbinguni pia anapewa kilicho kidogo. Rejea Mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 27. Yesu anawajibu Yakobo na Yohane kwa kuwauliza, je, wako tayari kukinywea kikombe atakachokinywea yeye? Yaani akimaanisha mateso. Jibu la wana wa Zebedayo kwa Yesu lilikuwa ndio. Wako tayari hata kupitia njia ya mateso, ili mradi wafikie hicho wanachokitamani, yaani kufika mbinguni. Mitume hawa wanatambua wazi kuwa kufika mbinguni ni jambo zuri sana kupita hata taabu na mateso hapa duniani. Hivyo wako tayari kuyavumilia mateso ya namna yoyote bila kumsaliti Mungu ili wafike mbinguni. Na jambo hili wanalitekeleza kwa matendo. Mtume Yakobo Anakubali kuuawa kwa kukatwa kichwa kwa sababu ya kuisimamia imani yake. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12 aya ya 2. Je, na sisi twaweza kunywea kikombe alichokinywea Bwana? Au tunatamani kufika mbinguni lakini hatutaki kunywea kikombe? Kupitia ubatizo tunaweka ahadi ya kumtumikia Mungu kwa kufuata amri na maagizo yake ili tufike mbinguni. Changamoto kubwa katika safari yetu ni mateso mbalimbali tunayokumbana nayo hapa duniani. Yesu anatuambia kwamba mtu yeyote akitaka kumfuata sharti ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake na umfuate. Rejea Mwinjili Mathayo sura ya 16 aya ya 24. Na katika kituo cha pili cha njia ya msalaba tunatajiwa baadhi ya mambo ambayo ni msalaba katika maisha yetu ya kila siku, kama majirani, mwenzako wa ndoa, watoto, magonjwa, wazazi, kazi za kila siku, vishawishi, joto, njaa, baridi na kiu. Tunapaswa kuyapokea mateso kwa imani kuu, tukitumaini kwamba kwa kuyavumilia mateso tuzo yetu ni kufika mbinguni. Tutambue kuwa mateso tunayopata hapa duniani ni ya muda mfupi na si kitu tukilinganisha na tuzo ya uzima wa milele. Hivyo mateso yasitufanye tumwache Mungu, bali yatufanye tuzidi kuwa karibu na Mungu kwa kusali na kumuomba pasipo kukata tamaa. Kwa kufanya hivyo, tutakuwa tumekinywea kikombe alichokinywea Bwana, na tufikapo mbinguni tutapewa nafasi bora na nzuri zaidi kuliko wengine, kama mama ya wana wa Zebedayo alivyoombea wanawe ili wapate nafasi bora zaidi, yaani mmoja aketi mkono wa kuume na mwingine mkono wa kushoto katika ufalme wake. Tumsifu Yesu Kristu. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Frateli Laurent Ihadike kutoka Jimbo Katoliki la Geita, nayesoma Seminari Kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga, mwaka wa 4 wa teolojia.